Kasongo ye mobali nanga, Kasongo ye mobali nanga, Kasongo mwana weo, mwana weo mobali nanga, Kasongo ye mobali nanga, Kasongo mwana weo, mwana weo mobali nanga. Ewe maiti mtembea peku, mtanga na njia, nimekuja, nina shida, nahitaji mafuta yako ili nikafanyie kazi zangu. Naomba unisaidie. Kasongo ye mobali nanga, Kasongo mwana wewe, mwana wewe mobali nanga, Kasongo ye.
Unafanya nini kwenye haya makaburi?
Karibu sana kakaangu.
Asante.
Nadhani hii nyumba unaifahamu. Na hii ndio funguo ya nyumba yako.
Asante sana. Sasa unajua nini dadangu? Hii nyumba moja nzuri sana. Cha kwanza nimependa kwanza mazingira yake ya nje. Sawa eh? Alafu sio nyumba ambayo iko karibu na Waswahilini, watu weziwezi. Kwa hiyo naweza kwa kazi zangu mimi naweza nikarudi usiku wa manane nikapita na hakuna mtu yote anaweza kanifanya kitu. Hicho cha kwanza ambacho nimependa. Kingine rangi, geti, fence. Sasa nisio muongeaji sana. Acha niingie ndani nende nika nafasi. Asante.
Samahani kaka.
Usiku huu wakati marehemu wamepumzika, wewe unawasumbua.
Unaongea hivyo kama nani? Nani amekupa mamlaka ya kuingilia kwenye anga zangu? Mimi siongei na wewe. Wewe utaongea na maiti. Maiti ndiyo utapambana nayo. Ewe maiti, nenda kapambane naye. Kapambane naye maiti. Maiti, nenda kapambane naye. Piga yule maiti. Shika, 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 shika. Maiti. Shika, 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 shika. Piga yule maiti, maiti. Shika, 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 shika. Nenda kapambane naye. Huyo ndo kiboko yako. Ewe maiti mtembea peku, pambana naye.
Bila samani.
Umelizia kabisa kununua nyumba kwa bei rahisi.
Labda nikutoe shaka dada yangu, hakuna mtu anayependa kununua nyumba kwa bei mbaya. Kila mmoja anapenda kununua nyumba kwa bei rahisi, kama mimi ilivyoniangukia. Ujue ni bahati sana. Mazingira yake ni mazuri sana. Nipo ndani kidogo, unaweza ukaribia.
Ataweza kweli? Sidhani kama ataweza. Ngoja tuone.
Basi inatosha, usimwadhibu. Njoo upumzike.
Lazima ujue kutofautisha kati ya msalaba na jumlisha, x na kuzidisha. Acha kushobokea shobokea kazi za watu. Siku nyingine ukinikuta kwenye kazi zangu, jifunze kubalansi shobo. Yatakuja ya kukuta ya kukukuta. Leo nakusamehe. Ukiendelea kushoboka nitakusulubu barabara. Haya, potea.
Karibu.
Karibu? Kwani wewe nani?
Haupaswi kujua mimi ni nani, ila karibu kwenye msitu ulioingia.
Kwani msitu una viumbe vya ajabu? Maana sio muda nimetoka kuona maiti hapo. Alafu huku naangaza angaza nikahisi kuna kiumbe kinanipitia.
Najua unaitwa Ngusa.
Umejuaje jina langu?
Hupaswi kujua kwa nini nimejua jina lako. Najua ujio wako tangu hujaanza safari ya kufika msituni. Najua unahitaji utajiri. Usitie neno. Nifuate.
Eh, ndio. Sawa, nimekuelewa. Lakini ile nyumba mimi nishaiuza. Na mtu niliyemuuzia ndo alipaswa nimuuzie.
Guantanamera, mwenzako na hela, mchana nalala, usiku mwendo wa kisela, ukisikia mikiokote usizani stori, MC anafuga rasta mimi na baba shori, napata lafu kwa mashori. Poa sistere, vipi? Mbona kama hivyo?
Kaka, shambani.
Shambani kuna nini? Nyosha maelezo basi.
Kaka, nimebakwa mimi kaka. Simu yako imenishtua sana. Shida nini?
Shida ni kwamba nimempigia dalali ambaye aliniuzia hii nyumba hapatikani. Nikaamua ni bora nikutafute wewe na afadhali umekuja. Malalamiko yangu makubwa ni kuhusu hii nyumba. Sio kama nimeikataa hii nyumba, hapana. Sasa kinachonishangaza kwamba vyumba vyote vinafunguka kasoro hiki.
Kimoja hakifunguki. Hiyo sio shida sana. Shida ni kwamba nikijaribu kuchungulia katika kile chumba ambacho hakifunguki, nasikia kuna sauti za ajabu. Sasa sijui hizo sauti zinatokea wapi. Ndio maana nikakupigia wewe simu uje.
Aliyekubaka unamjua?
Sikumwona usoni wakati nimeinama nachuma mboga, akanipiga na kitu kizito. Baada ya hapo nilipoteza fahamu.
Ah, kwa hiyo anajifanya misomisondo amekupiga na kitu kizito, si ndio? Baridi barafu mdogo wangu, unanimanya unanideli hichi kitaa. 27 sheria haipingwi milele daima hizi hapa. Nitafanya juu chini mpaka nimjue. Na nikimjua ama zake ama zangu. Haiwezekani. Mdogo wangu anabakwa hivi hivi kiolela olela, alafu mimi hapa ndo kontawa. Kiokoteniano. Sio kweli mdogo wangu. Sawa?
Kaka, mimi nimemkosea nini Mungu? Kwa nini mwanamke peke yangu mpaka nibake mimi?
Usilie sasa, acha kuchula. Sikia mdogo wangu. Oga tula basi sister. Sikia sister. Wewe si unanielewa hichi kitaa. Kitaa kinanisoma. Kata simu sister yangu, futa machozi, twenze tu ndani. Twende ndani sister. Nyamaza kulia basi mdogo wangu. Mimi najua jinsi gani unavyosikia maumivu na pia natambua jinsi gani unavyojisikia uchungu.
Mungu atanilipia.
Baridi, twenze tu.
Mungu atanilipia. Kaka, mimi Mungu atanilipia. Bora akaniua kabisa. Bora akikufa.
Usikufuru sasa. Je, wakikuua nikikukosa? Twenze.
Mungu, mimi kama nimekosea Mungu naomba nisamehe. Mimi sio mwanamke. Kaka, mimi sio mwanamke tena.
Usiseme hivyo sasa, we mwanamke bado.
Lakini nilikuuliza, umelizia kununua nyumba bei rahisi, wewe ulisemaje?
Ah, ndio nimekubali.
Sasa basi, watu wengi wanainunua hii nyumba, lakini inawashinda. Wengine wanakaa wiki, wengine wanakaa mwezi, na ukiondoka hela yako urudishiwi. Hii nyumba ni mali yako, lakini kile chumba sio mali yako, na ukijaribu kufuatilia kile chumba, tatizo lolote linaweza kutokea. Sasa basi kakaangu, kuwa sana makini kakaangu. Bye.
Vipi? Mbona nasikia kuna harufu za ajabu ajabu mahali hapa? Kuna ugeni wowote umewasili mahali hapa? Au ni hicho kibudu kimeachia ushuzi?
Ndiyo mkuu, kuna ugeni ambao uliwasili mahali hapa. Samahani mkuu, nilitegemea utarudi usiku, lakini cha kushangaza umerudi asubuhi. Vipi huko ulikotoka? Ni kwema kweli mkuu?
La hasha, sio kwema. Nilikuwa napambana na maiti usiku kucha. Vuta nikuvute. Nikawashinda nguvu. Kuja kutahamaki ni saa 12 alfajiri. Sina cha kufanya. Ikabidi nitumie nguvu zangu za ziada kuwatoroka. Vipi?
Zile maiti umekwisha ziandaa?
Ndiyo mkuu, nimeshaziandaa pia na nimezikafini vizuri tu mkuu.
Barabara. Ni kazi nzuri. Zitatufaa leo kwa kazi zetu za usiku. Kipi kilichokuleta katika msitu huu? Kipi kilichokuleta katika msitu huu?
Na shida.
Una shida gani? Mbona unajamba jamba? Acha kuogopa. Jikaze, wewe ni mtoto wa kiume. Shida gani iliyokuleta katika msitu huu?
Shida yangu
Naijua shida yako. Nimekuona tangu utokako. Wewe unahitaji furaha katika familia yako.
Ndio.
Na unahitaji kumuona mama yako. Nitakusaidia umuone mama yako. Mama yako yuko sehemu sahihi. Lakini na mimi nahitaji unisaidie.
Eh?
Utaweza kunisaidia?
Ndio.
Una moyo?
Ninao.
Una ujasiri?
Ndio.
Una kaba? Sasa kama una ujasiri mbona unatetemeka? Acha kutetemeka kama friji bovu. Unatetemeka tetemeka nini mtoto wa kiume? Jikaze. Acha kutetemeka. Unatetemeka utafikiri simu iliyowekwa vibration. Kama utaweza kunisaidia na mimi nitakusaidia. Mpeleke sehemu husika.
Fuate.
Wapi mnakwenda?
Huu mguu ulikuwa ni wa kwako mkuu wangu. Huyu ndio yule kijana ambaye niliweza kumpatia masharti. Ameyakamilisha masharti yote na ndio maana nimemleta mkuu. Naomba tumsaidie.
Hivi una akili sawa sawa? Nimekupa kazi ya kusaidia watu na kuwapa masharti. Lakini ukiwa unasaidia watu uwapime na akili zao. Huyu hana akili timamu. Ni chizi. Angalia watu wa kuwatibia. Umempa masharti ya kumbaka dada yake na asionekane na mtu. Ila amembaka dada yake hadharani na mtu ameona. Hiyo ni siri? Sio siri tena. Mmenikosea sana. Na wewe unastahili adhabu.
Naomba unisamee mkuu. Nitafanya kwa umakini na sitokosea tena.
Siwezi kukusamehe. Leta utosi.
Mkuu.
Endapo utarudia tena, Nitakupa kofi la mwanaukome, ng'ombe wa mayai wewe.
Sasa na mimi nitafanyaje? Naombeni msaada wenu.
Kelele! Domo kaa pochi. Sina cha kukusaidia tena.
Naomba sana mnisaidie. Tambueni na safari sana muhimu ya kwenda South Africa. Nisaidieni naomba. Tambueni mfanya kosa sio kosa, ila mrudia kosa ni kosa. Nisaidieni wakulungwa.
Unaambiwa akili ni nywele. Wewe nywele zako umezinyongolota nyongolota na akili yako imenyongoloteka. Sasa nakupa msaada wa mwisho, ukambake tena dada yako, na hakikisha asikuone mtu yoyote. Ukikosea tena masharti, utakiona cha mtema kuni.
Sawa, nimekuelewa. Na hakikisha nitafanya vile unavyotaka.
Mnaweza mkaenda.
Kama nilivyokuambia, kaka yako ndo alokufanyia hicho kitendo. Hata hivyo, ngoja niondoke, maana unamjua fika kakako ni mkorofi vibaya mno. Kwaheri.
Huyu kijana ndiye niliambiwa na mkuu nimlete mahali hapa.
Sawa, unaweza kuondoka.
Kijana, hapa ni mahali sahihi nilipoambiwa nikulete. Alafu jitahidi kuwa na moyo wa ujasiri na ukakamavu. Usiamini kila kitu utakipata kiurahisi.
Kaka, kwani umenifanyia hivi? Nimekosea nini mimi? Mimi ndugu yako au mliniokota? Niambie. Mimi nani?
Kijana, unajua ni msaada gani ambao unatakiwa utoe kwetu?
Hapana, sifahamu.
Msaada ambao unatakiwa kuutoa, inabidi tukate sehemu zako za siri.
Hapana, ukinikata si nitakufa. Mimi vilivyonileta huku ni vitu viwili. Cha kwanza nimuone mama yangu, cha pili nipate hela.
Sasa nitazitumiaje hizo pesa kama nikifa?
Kabla ya kukukata, nitakuonyesha nuru na mboni ya jicho yako utaweza kumuona mama yako.
Hapana. Mimi naona bora niondoke. Masharti haya yamenishinda.
Niambie. Niambie ndugu yako. Niambie kaka, niambie hujafanya. Nakuaminia. Niambie kaka, sio. Niambie kaka, sio wewe, niambie. Niambie. Kaka, niambie sio wewe. Mama! Mungu, nimekosea nini mimi? Mimi nimekosea Mungu. Mama! Mungu, nimekosea nini mimi? Mimi nafanya nini kwani kibaya mimi? Kaka yangu mimi, kaka. Mimi, kaka sio yeye, sio kaka. Sio kaka, hajafanya kaka yangu mimi.
Hapana, hapo ushafika, kuondoka huwezi, maana wewe mkuu ndo ameshakupointi kukukata sehemu zako za siri. Utake usitake, lazima tukukate sehemu zako za siri, na hapa huwezi kuondoka. Na kama ukitaka kuondoka, nadhani unaijua hiyo ni ishara gani.
Unaenda wapi? Nakuuliza wewe unaenda wapi?
Yaani ni bora nife. Yaani ni bora watu wajue kabisa nimekufa, sipo kwenye ulimwengu, lakini kuliko kuipokea hii aibu ya kubakwa mimi na ndugu yangu wa damu. Bora nife, sina thamani. Sasa nafanya nini duniani eh? Kama ndugu yangu wa damu amenikana na ananibaka, nafanya nini duniani?
Sikiliza nikwambie dadangu, tatizo sio kukubaka. Tatizo sio nini, sio kukubaka. Je, ningekuua?
Uniambie kitu. Toka kwenye njia yangu.
Unajua kwa sababu gani nimekubaka? Yote ni kwa sababu ya maisha yangu mimi na wewe. Nimefanya hivyo sio kupenda kwangu. Na huko nilipoenda nimeambiwa nikubake mara ya pili.
Kuanzia leo mimi sio ndugu yako, sio dada yako, na wewe sio kaka yangu. Na sio kuanzia leo tu, kuanzia siku ambayo ulinibaka, mimi sio ndugu yako. Nakuchukia, yaani nakuchukia mpu, nakuchukia shetani mkubwa wewe.
Tula! Tula!
Sitaki, sitaki, niache, sitaki, sitaki.
Tula!
Asante sana kwa kunisaidia. Yaani ni heri tu kakaangu angenikuta nimekufa kuliko kunibaka tena.
Kwani yule ni kakako?
Ndiyo, yule ni kakaangu kabisa.
Ah, unajua siku zote wanakwambia mbwa anayetaka kufa harufu yake huanzia kwenye paji la uso, na kipepeo mbishi ataifuata maiti mpaka kaburini. Sasa ndio kitu ambacho nakiona kwa kakako. Na kwa nini alitaka kukubaka?
Sina uhakika na sababu ambayo niko nayo, ila nahisi tu ni tamaa zake za mwili pamoja na tamaa za mali. Samahani,
Usunu wena. Kijana, mbona unaonesha udhaifu sana? Kutoka kwenye msitu huu ni ngumu sana. Ni bora ukubali wanachokwambia, usijiregeze.
hii nyumba ni umepanga au ni ya kwako umenunua?
Ah. Umeipenda nini? Kwa nini umeniuliza swali kama hilo?
Kiukweli ni kwamba mmiliki wa hii nyumba namfahamu na ni mtu hatari sana, anaogopeka na kila mtu, na uhatari wake upo kwenye masuala ya kishirikina, na huwa inasemekana humu ndani anahifadhi misukule na maiti. Mara nyingi watu ambao huwa wanainunua hii nyumba au kupanga huwa hawamalizi hata wiki, wanaondoka na pesa zao hazirudishwi. Kwa usalama wako, nilikuwa nakuomba tu uhame, kwa sababu wewe ni mtu mwema sana. Nashukuru kwa msaada wako, nilikuwa naomba tu mimi niende.
Usiondoke, kwa sababu ukiondoka kakako anaweza akakubaka tena, au ukachukua maamuzi ya kufanyaje, ya kutaka kujiua. Unajua epo ni tunda ingali na maana nyingi sana. Baki na mimi, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakukuta. Nakuomba ubaki na mimi.
Wewe tena, kwa nini unapenda kutufuatilia kwenye anga zetu? Kila tunalotaka kufanya wewe unatukwamisha. Unawashwa eh? Una hamu ya kupigwa? Sasa leo ngoja nikufunze adabu. Si unachezea sharubu za babu? Wacha nikufunze adabu.
Mnaipeleka wapi hiyo maiti? Hebu ishusheni chini.
Vinywele viwili, nenda na hiyo maiti, nakuja tuifanyie kazi. Wacha nimfunze adabu huyu, au nikuue na kuminya mpaka unatoa nya pwa pwa pwa, nikuue.
Naomba uniache niondoke. Naomba uniache niondoke, naumia. Niache niondoke, naumia.
Siku nyingine ukirudia, nitakuja nikuangamize. Kacheze unakochezaga, ng'ombe wa mayai wewe.
Kuna maiti nyingi sana zinapotea, na kuna kiumbe cha ajabu kinachukua maiti hizo, na sijui kinaenda kufanyia kazi gani. Sasa basi, nimewaiteni hapa kwa jambo moja tu, inabidi tuungane nguvu zetu tuweze kumtokomeza. Mmenisikia?
Mnajidanganya, hamwezi kushindana na mimi. Na kabla ya kupambana na mimi, ngoja nipambane na wewe mama yao, nikuonyeshe kitu na kupiga kombola mpaka unazima. Na bado macho kaa panado. Hilo ni trailer, picha kamili linakuja.
Inaonekana ndoto yako inatisha sana.
Kwani we ni nani? Mbona uogopi hata kidogo kuhusu mauzauza ya humu ndani? Na ili hali nilishakwambia.
Mimi naitwa Miti Mingi, na muda ukifika utajua kitu gani ambacho kimenileta huku, lakini kwa sasa hivi haina haja ya kuogopa.
Unajua nimeota ndoto mbaya sana kuhusu hii nyumba. Yaani naogopa mpaka kuendelea kubaki humu ndani.
Hiyo ni ndoto tu, na sio kila ndoto ina maana. Kuwa na amani.
We njoo, njoo, njoo. Oa, we kipapwa nini? Njoo hapa. Oa, njoo hapa. Unatiatia huruma hapa. Sasa sisa nikwambie. Nataka uniambie dadangu yuko wapi?
Mimi sijui bwana dadako alipo.
Ujue? Na pia najua fika wewe ndio uliyemwambia dada kwamba mimi ndiye niliyembaka. Si ndio?
Mimi?
Wewe ndio. Sikia nikwambie.
Basi inatosha.
Nimemtafuta mtaa wote nimemkosa dadangu. Nataka uniambie ukweli, dadangu yuko wapi? Dadangu yuko wapi?
Mimi sijui bwana.
Sikia nikwambie. Kama niliweza kumbaka dadangu, sishindwi kukubaka na wewe. Kwa hiyo nataka uniambie ukweli. Dadangu yuko wapi? Niambie dadangu yuko wapi? Oya wewe.
Nakwambia dadako yuko mtaa pili hapo nyumba 10.
Yuko mtaa pili eh? Nyumba ya ngapi?
Ya 10.
Au sio? Kwa hiyo ulikuwa unachukulia baridi? Ulichukua, yaani ulikuwa unachukulia itikali? Sikia nikwambie. Usiniletee ukipwampwa. Sawa? Tembea. Chapa hapa. We kipapwa nini? Kidefu kako na godoro. Mtoto wa kike unanijambia jambia mishuzi mbwa mbwa mbwa.
Sabona man. Huban kamala sabona man. Gwiza. Yebo. Yebo. Sabona man. Mimi sikimbiwi hata siku moja. Kubali masharti yangu ili uwe huru. La si hivyo hautoweza kutoka kwenye msitu huu. Yebo. Yebo. Yebo.
Sawa, nimekubali. Msinizike. Nimekubali.
Kunimwagia mimi maji michafu. Ona nichukulia mimi kidampa, si ndio? Nachukulia baridi barafu, si ndio? Alafu sikia, taarifa zako zote ziko hapa kwenye kiganja changu. Nimeambiwa kila kitu. Yaani huu msako ulikuwa bampa tu bampa na kusaka wewe.
Huyo ni nani? Na mbona anafanana na mimi?
Hii ni nafsi yako. Nadhani nilishakwambia ukikataa kukukata sehemu zako za siri, kitu gani ambacho kitakukuta. Nadhani unaijua ishara hii ina maana gani. Unanikimbia? Ngoja niamuru maiti. Maiti, mkimbiza yule.
Yaani uliacha geto kule maomboi nini, umekimbia umekuja kwenye geti ili hapo unachukulia poa tu, unachukulia ile shedele shedele, ugali ugoro kachumbari mirungi, si ndio? Sasa sikia, nimekuja kukuchukua, alafu mguu wako mguu wangu nyumbani.
Tena bora ungekufa mchawi wewe. Na siondoki mbwa wewe.
Wewe hakunipiga mimi beseni? Ah, kumbe usijui itikeli zangu. Umezisahau itikeli zangu, si ndio? Unachukulia poa? Njoo.
Sitaki.
Nikwambia njoo. Oya wewe usichukulie baridi. Unanidele, unanigeti na unanimanya pili wewe. Oya, sichezi na paka.
Kaka sitaki. Nakuja heshima kaka, mimi sitaki unajua.
Enda huko. Twende nyumbani. Baridi haipingwi.
Vipi, umekwisha ifanya kazi yako?
Hapana, yule kijana amenikimbia. Ni muoga sana, lakini nimeweza kuiagiza nafsi yake, imemkimbiza. Naamini tu itamleta mkuu.
Amekukimbia? Amekukimbia, si ndio?
Ndio.
Amekukimbia. Una uhakika na unachokinena? Amekukimbia. Una uhakika na unachokinena? Na kwa nini akukimbie? Huo ni uzembe. Nikikupa kazi unafanya kazi sawa sawa. Bichwa kama tikiti maji. Nikikupa kazi unafanya kazi sawa. Hiyo ndo adhabu yako. Wacha niende nikapambane naye, sawa?
Ninakukimbiza. Ninakukimbiza kama panya, maana naona huna la kufanya. Ninakukimbiza kama mende, maana naona unaleta ubwegi. Ninakukimbiza kama mjusi, maana naona unaleta mambo meusi. Huna ujanja, huwezi kutoka. Huwezi kunikimbia. Mimi ni kama maji, usipoyaoga utayafulia, na usipoyafulia utayapikia, na usipoyaoga utayafulia, na usipoyafulia utayapikia, na usipoyapikia utayanywa.
Kani, sihitaji kusikia chochote kiandaa kujua tambo liko wapi.
Mitambo lishalipiga bei hivyo.
Umelipiga bei? Sasa changu kiko wapi? Mazingira yangu yako wapi?
Mimi sina kitu bwana.
Wewe ujue mwenyewe nimetayarisha maisha yangu vile vile unajua. Usinifanye mimi maskani nichukie. Nitakutoboa toboa sekunde hizi hizi. Tambo liko wapi?
Mimi sina bwana, wewe jielewe.
Ah, nigie changu, ah nigie. Okay, nigie changu.
Mimi sina kitu bwana.
Wewe usicheze na maisha yangu ujue. Wewe nitakufanya kitu kibaya sekunde hii. Ah, nigie chochote kitu.
Mimi sina bwana.
Oa tula! Waone kwanza sura zao. Kago vinda yaya. Oh, nye nini mbona mnazengua utawala wa manyani?
Unasema nini mtoto kafeli unajua kazingua.
Mnajua kwamba mnazengua kijiweni kwangu mnaita mazingzongo. Si ndio? Mnachukulia baridi, si ndio?
Mtoto kaita snitch huyu. Kwenye moja na mbili tumezingua kule namna gani vipi tambo kalificha afu mimi sielewi mpaka sasa hivi namwambia nigie changu anazingua.
Nye vidapa nini? Oh, tula hapo. Tula hapo. Hii, ah vipi?
Umeiona hii nyumba?
Nimeiona.
Nimekuleta hapa kwenye hii nyumba ili uwe wakala wa kuniletea damu. Majini chakula chetu ni damu, na majini yanahitaji damu. Utabaki kwenye nyumba hii. Watakuja wateja kutaka kununua nyumba hii, uwauzie. Wakishaishi hapa, mimi nitakuwa na wanywa damu taratibu na kuwapa malazi tofauti tofauti. Umenielewa?
Nimekuelewa na kazi yako nitaifanya vizuri sana.
Oya we. Oya we Cheusi Mangala. Hebu toka hapo. Wewe unakaa utawala wangu. Nye vipi nye? Oya ni ano kashafika Nsambwe aliokosa matunzo. 27 sheria haipingwi. Yaani hapa mwanzo mwenga tunapeperusha. Ugali ugoro kachumbari mirungi. Sasa leteni mazingzongo. Waone kwanza. Sikilizeni waambie wanangu. Mnavyoona nilivyotoka Nduki kule. Nimetoka baruti mkiki mikiki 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 mpaka hapa nimefika maskani kijiweni. Sio kupenda kwangu. Yaani story linaanza. Nimefika ndichi pale magetoni kwangu, nafungua geti tu. Yaani ile kuingia tu pa nakutana na t-shirt mwanangu mlangoni. Kuicheki vizuri mwanangu ile t-shirt yangu. Kuangalia huku na huku nikasema baridi barafu, nikaitupa chini, nikarudisha pale pale. Hatua mbili mbele nikapata nyingine hii hapa. Nikasema hii hapa mbona kama leo nachezwa michezo ya mazingzongo. Kuiangalia vizuri pia ni yangu. Oa, so msigune mwanangu. Hii historia ya kweli, yani ni kitu ambacho kimenitokea sasa hivi dakika mbili nyuma zilizopita.
Mbona kama zingzong?
Baba, kama ni vimbwesa sielewi. Ngoja nikupe mchapo. Ile kupiga hatua nyingine kuangalia kwangu mlangoni mwanangu, begi langu ili hapa ili. Kulikimbilia, kulifungua tu. Baba, kutoa natoa kisu, zuna. Nikajiuliza vipi?
Sijakaa sawa, kuna kifuu. Alafu cha msingi na cha mfereji, mule kwenye begi langu nilikuwa na pasipoti yangu ya kusafiria wapi? South Africa. Pasipoti sijaiona. Hapo ndipo nikaanza kupagawa mwanangu. Nimeingia ndani, kuingia ndani, oya baba, afadhali ya nje. Pale ndani ndo balaa zaidi. Yaani kuingia tu kutoka choropo mwanangu, nimetoka Baruti. Oh, nimetoka Mkuki. Yaani mpaka nimefika hapa ni jambo la kumshukuru Mungu. Alafu nafika hapo wanangu mnaanza kugombana gombana yani.
Yaani wewe mibangi yako ndio itakupeleka pabaya wewe. Haiwezekani. Kinyago ulichokichonga mwenyewe leo kikutisha, haiwezekani.
Oya we, Cheusi Mangala, usiniambie pigo hizo. Hivi unajua kama kwenye utawala wa manyani unalitambua hilo? Oya we, usiletee pigo hizo. Mimi naongea kitu ambacho kiko lili sanii. Nishaikutania hata siku moko. Hata siku moko nishaikutania. Oya we, oya, nitakunyonya macho mwanangu. Mimi nina hasira zangu, nina ghadhabu zangu. Mwanangu sielewi, nimepagawa pasipoti yangu sijui wapi ilipo. Huko nilipotoka yani mwanangu nimeona mazingzong mpaka nimechoka. Alafu naona niletea pigo zako za kibindankoi. Si ndio? Unaletea pigo za kibindankoi. Sema nini wanangu? Baridi barafu haipingwi. Watu kama hao kwangu mimi Kiokoteniano Nsambolo kwa matunzo. Tunaishi nao. Hizi hapa hizi keli 27 sheria.
Kijana, unaniingiza sana mimi kwenye matatizo. Kila siku mimi napatiwa adhabu kwa sababu yako. Hivi kwa nini huna akili kijana?
Amna. Na wala sipendi kuingiza kwenye matatizo. Maana nilijaribu sana kumbaka dadangu. Kama mlivyoniambia nikambake mara ya pili. Lakini huwezi amini kilichonitokea. Pindi nataka kumbaka dadangu, kilinitokea kitu kikubwa sana. Nilipigwa na kitu kizito kama misomisondo. Na sio kupenda kwangu. Na pia isitoshe, nilipofika tu kwangu niliona mauzauza mengi. Mbali na hapo nikaja nikaona begi langu ambayo nilihifadhi pasipoti yangu.
Sasa kakaangu.
Salama tu, habari yako?
Safi kwema.
Kwema.
Samahani kakaangu. Nakuonaga unatoka kwenye ile nyumba, kwani ndio unayekaa mule ndani?
Ni mimi ndo naishi. Na nina siku kadhaa sasa. Kwani kuna tatizo lolote?
Kila anayehamia kwenye ile nyumba hachukui muda anahama. Nashangaa wewe kaka umekaa na ujasiri wote. Maana kuna vitu vya ajabu sana.
Unajua dadangu, siku zote makorokocho hayakai kwa shehe. Na ukitaka kumtega panya, mtego wake ni mdogo sana. Siku njema.
Nilichoamulia ni kisu na kifuu. Sasa haya mauzauza yataisha lini?
Mauzauza lazima utayapata. Nadhani unakumbuka siku ile mkuu alikwambiaje? Alikwambia kwamba lile ndio lilikuwa sharti lako la mwisho. Kwa nini umekosea? Hivi wewe mwanamke anakushinda nguvu kweli? Kijana, sikiliza nikwambie. Inabidi uende ukamchukue dada yako na umpeleke kwenu. Na kama usipofanya hivyo, lazima umauti ukukute. Na nikwambie tu kitu kuhusu pasipoti, sisi ndo tumeichukua. Umekiona kile kisu ulichokikuta kwenye begi?
Ndio.
Kile kisu ni kwa sababu ya kukuchinja wewe. Umekiona kile kifuu? Kile kifuu ni kama shimo la kukufikia wewe. Sasa basi, kuwa makini na nilivyokuambia, hakikisha unamfikisha dada yako nyumbani kwenu na usisahau kumbaka.
Mmenipa wakati mgumu sana, lakini sio kesi. Nitatekeleza, nitafanya juu chini, nitaenda kumchukua dada yangu na kumpeleka nyumbani. Baada ya hapo nitambaka.
Mbona umekuja bila taarifa?
Umetukosea sana. Wewe tumekupa uwakala wa kuleta binadamu katika nyumba hii ili tuwanyonye damu. Ni vitu gani unaleta? Huyu binadamu hana hata nyama, tunanyonya damu gani hapa? Hebu mwangalie, mwangalie vizuri, hana hata nyama, kamwili kamekonda, mwembamba. Tunanyonyaje damu? Zaidi ya kunyonya mifupa tu. Bora hata angekuwa amenona na ananyashi, tungemnyonya damu vizuri.
Nisamee mkuu. Sasa tunafanyaje?
Hatuna cha kufanya, inabidi tusubiri anone. Akishanona ndipo tumnywe damu. Siku nyingine ukirudia nitakuadhibu. Wewe njegelepoli, na kuangamiza na utokomeza mwili wako, na hichi kichwa chako naenda kukiweka makumbusho. Hii itakuwa kwa wale waliopoteza kumbukumbu, wakienda makumbusho, wakishaangalia kichwa chako kumbukumbu zinawarudia. Usipokubali kutekeleza masharti yetu, lazima nikuue.
Usiniue. Nimekubali, sasa hivi siwasumbui tena. Nimekubali masharti yote mtayonipa.
Safi sana. Kama umekubali kutekeleza masharti yetu na kurudishia mwili wako. Sasa ngoja nikutoe sehemu zako za siri. Hayo ndio masharti yetu. Tuna kazi nazo sehemu zako za siri. Nimekwisha zitoa. Sasa uko huru. Hebu ziangalie kama zipo ama hazipo.
Hazipo. Kweli hazipo. Sasa umeshanitoa sehemu zangu za siri. Kuhusu mama yangu nampataje?
Unataka kumuona mama yako?
Ndio.
Mama yako yuko hai, tena buheri wa afya. Ngoja nikuonyeshe mama yako. Huyo ndiye mama yako.
Naweza nikaondoka naye?
Hapana, huwezi kuondoka naye. Mama yako amekwisha kuwa malkia wa majini. Huwezi kuondoka naye kirahisi rahisi. Lazima akaagane na wananzengo, akaagane na majini, kisha ndio uondoke naye. Tunaweza kwenda mkaagane na majini.
Oya, sikia nikwambie mwanangu, kilichonileta hapa ni dada yangu tu, only that. Na nimekuja kiheri, sijakuja kishari. Nadhani umenidele mwanangu.
Huyo mnamtafuta hapa hayupo. Mnaweza mkaenda tu.
Ah, oya. Huyo vipi mwanangu, mbona unanichukulia mimi kidampa? Unanichukulia poa? Na uhakika 100% moko. Dadangu yuko inside humo, hapo unachukulia baridi tu, si ndio mwanetu? Sasa sikia, naomba nipishe nikamwangalie dada yangu.
Wewe
Wewe, nini?
Oa.
kuzingua sekunde moja tu ujue.
Nimeshaambia hayupo. Amnisikia au?
Wewe unachukulia mimi poa, si ndio mwanangu? Oa, hebu
Toka. Kuleni sasa. Nendeni mkanywe na chai. Ingieni sasa.
Baba.
Ingieni mchukue dada yenu sasa.
Inoma, inoma.
Ayebo, ayeba. Somebody call me Popo.
Kasa kasa.
Casablanca. Casa casa. Casa casa. Casa casa. Inatosha. Huyu mnayemuona hapa ni kijana ambaye ameingia katika msitu huu na anahitaji furaha, anahitaji kumuona mama yake. Nimemwahidi nitamuonyesha mama yake, atapata furaha ya maisha, na ameshakubali masharti yetu. Na kama mnavyojua, masharti yetu ni kuondoa sehemu zake za siri ili tuzifanyie kazi zetu sisi majini. Amekubali, tumekwisha mtoa sehemu zake za siri, inabidi tumuonyeshe mama yake. Kijana, na kukabidhi mama yako mzazi. Kamata. Huyo ndiyo mama yako mzazi. Mnaweza kwenda sasa. Ngoja nimrudishie ufahamu wake. Sasa mnaweza kwenda, lakini kwa masharti. Endapo unaenda kuishi duniani, sisi chakula chetu ni damu. Tunahitaji damu. Hakikisha unatuletea damu. Usipotuletea damu, hautakaa kwa amani hapa duniani. Sawa? Umetuelewa au hujaelewa? Tukurudishe tena polini. Mnaweza kwenda.